Nikakimbia, nikashika mkono huu mzee wangu, tukakimbia, na kuna wengine, watu wengine walikuwa wanatufuata. Kukimbia tuka manage kuwaepa wale watu. Nikasikia nyuma huyu mzee alikuwa anataka kunioa huyu Masai, anasema mwache tu aende, ashapenda huyu mzungu na huyu mzungu ako na ugonjwa wa akili.
Asifiwe Yesu Pastor.
Amen.
Mi niko na ndoto moja na tuko na shida na niko na ushuhuda.
Tuanze na yoyote ile.
Naanza na ndoto.
Haya.
Kuna last year niliota kama napewa mzee age 55 to 60 anioe kwa madhabahu, lakini hiyo madhabahu siyajui ni madhabahu gani. Na huyu mzee alikuwa Masai, ni Masai tajiri sana, alikuwa na mang'ombe nyingi hapo kando na hizi mara Range Rover za safari mbili kando anataka kunipatia. Na huyu mzee wangu
Ngoja. Ati ni tajiri ako na ng'ombe wengi alafu
ako na ng'ombe kando anataka kunipatia, ako na ma Range Rover hizi za safari mbili anataka kunipatia as a gift. Na huyu mzee wangu ako nje ya fence ananichungulia na huruma na analia. Na mi nikaona huyu pastor anataka kunipatia huyu mzee, simjui, huyu mzee Masai pia simjui, alafu church pia sijui ni church gani. Mi nikaona huyu mzee wangu huyu wa mzungu ananichungulia kwa fence, nikamuona, nikamwambia don't worry. Nikamkimbia, nikamwambia pastor, hata kama unanipatia huyu mzee, huyu mzee si haitanioa kwa sababu simjui, mi napenda ule mzee wangu. Nikakimbia, nikashika mkono huu mzee wangu, tukakimbia, na kuna wengine, watu wengine walikuwa wanatufuata. Kukimbia tuka manage kuwaepa wale watu. Nikasikia nyuma huyu mzee alikuwa anataka kunioa huyu Masai, anasema mwache tu aende, ashapenda huyu mzungu na huyu mzungu ako na ugonjwa wa akili. Na nikastuka usingizini.
Saa hii ni mzima huyo.
Si mzima, ako na schizophrenia pastor.
Hiyo ni nini?
Ako na mentally problem, schizophrenia, inaitwa schizophrenia. Saa zingine ana manage vitu.
Ugonjwa wa akili.
Yes.
Na wakati ule ulikuwa unaota ndoto alikuwa na ugonjwa wa akili.
Alinioa nayo, nilijua ako nayo, lakini ilikuwa worse, ilikuwa worse sana.
Lakini ukiota hii ndoto tayari alikuwa na huo ugonjwa.
Alikuwa na hiyo ugonjwa
Lakini yule mzee Masai anasema muache tu aende na huyo mzungu ako na ugonjwa wa
akili.
Okay. Madhabahu inakupa mume, inamaanisha wako na madhabahu yao. Huyo dada huyo wako na madhabahu yao, iwe ni ya kwao, iwe ni wapi. Lakini sasa yeye ataona ni kanisa. Amen. Inampa mume ambaye si mzungu, ni Mwafrika. Lakini yeye amependa huyo. Amen. Lakini akitaka kukaa na huyu, yule anamwambia, anasema mwache, hata akikimbia na huyo wacha aende, ako na shida ya nini? Inamaanisha huyu alipewa hii shida ya akili kabla hajaoa huyu, kwa sababu walikuwa wanakuja kuoana. Oh. Unaona yule mwanamke ameketi pale? Huyo mwanamke nilipewa na Mungu kwa sababu ya huduma. Siku ile roho wa utumishi alinikujia 2002. Siku hiyo ndio mipango yangu ya kuoa ikabadilishwa. Madhabahu ambao roho yake inaingia ndani yako ndio inakuchagulia. Hautaoa huyu, huyu hawezi kubeba kile ambacho tunapeana kwa huyu. So mimi nikakosana na yule mchumba mwingine. Sasa mimi niliona Stella amenikataa.
Ni mwenye hii microphone alijua aliye na roho ya injili kama mimi ni yule msichana ameketi kule. Sasa ningemkataa huyu nimuoe yule, ningeteseka na yule katika huduma. Sasa yule madhabahu yao ilijua yeye amekataa madhabahu yao. Na madhabahu yao inasema okay, nenda. Lakini yule ambaye atakuoa kabla hajaolewa na huyu, yule ambaye atakuoa atakuwa huyo ndugu alipewa hilo tatizo la akili wakati madhabahu ya kwao ishajua huyu ndiye atamuoa yule miaka 7 ijayo. Sasa anawewa, anapewa, anakaa nayo, utakuja kuolewa na huyo. Ni ngumu hii kitu nahubiri, lakini inaingia. Hata ukikataa hii kitu ni kweli, ni kweli sana, yani ni kweli kuliko vile macho yako yanaona. Sasa inakuwa ugonjwa ambao hata wakienda kutibu haitibiki, unakaa naye hivyo, kwa sababu you've run away from the altar. Umetoroka madhabahu mpaka upate madhabahu ambayo iko na uwezo wa kuvunja ile madhabahu ya Maasai tajiri, ndio huyu ndugu akombolewe, fahamu zake zirudi. Nimekutafsiria ndoto yako.
Yaani nimeelewa.
Umeelewa?
Nimeelewa Pastor, asante. Alafu tuko na shida tena.
Haya.
Queen Elizabeth alikata transformer, hatuna stima.
Ali?
Alikata transformer, hatuna stima, na mimi pia niko na ugonjwa wa tumbo.
Wale wanyima stima?
Queen Elizabeth alikata stima akafariki. King Charles haezi regesha, ajui pali Queen Elizabeth aliweka transformer.
Ni waya za stima ametoa ama
Ni waya za stima ametoa, hatuna stima. Tangu niko sahi na miaka 6 hatuna mtoto.
Itabidi nirudishe hizo nyaya.
Naomba uregeshe kwa haraka Pastor, kwa sababu sahi niko 40 na yeye ako 45. Na tuna mtoto.
Hujawahi zaa?
Bado Pastor, niko na 6 years.
Hujawahi zaa?
Kuzaa mtoto sina, niliwahi kutoa.
Ha?
Nilitoa.
Ulitoa?
Yeah.
Ukiwa wapi?
Nikiwa kwa college.
Kwa hivyo hauna mtoto?
Sina mtoto Pastor, nahangaika. Naomba unitusaidie.
Yesu fanya muujiza ili utukuke zaidi.
Amen.
Na stima irudi na mtoto azaliwe kwa jina la Yesu. Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Haleluya, Bwana wangu. Oh, haleluya.